Yes bwana, tunafahamu kwamba Harmonize ameweza kuachia ngoma na Marioo ambayo wameshirikiana, lakini sasa kitu ambacho kimeweza kuibua mtazamo tofauti ni pale ambapo Harmonize ameposti video akiwa na mwanadada Poshqueen ambaye alikuwa akihusishwa naye kutoka naye kimapenzi. Bwana, video Harmonize ameachia masaa 3 yaliyopita. Mimi hapa nimekamata hii hapa video na nitakusogezea wewe mtazamaji wa Top Level kuweza kuiona hiyo video ambayo ikimuonesha Poshqueen akiwa pamoja na msanii Harmonize, ambapo mwaka 2023 mwishoni mwa mwaka zilikuwa ni stori kubwa sana kuhusiana na Harmonize pamoja na Poshqueen, lakini pia pamoja na DJ 7 ambaye inasemekana kwamba alikuwa akitoka naye kimapenzi, lakini mwisho wa siku tumeona kwamba Harmonize ikaja kusemekana kwamba pia anatoka naye kimapenzi na kupelekea mgogoro mkubwa baina ya watu wawili hao ambao walikuwa wafanya kazi pamoja, nikimaanisha DJ 7 pamoja na Harmonize, Harmonize akimtumia kama DJ wake DJ 7. Sasa kuna hii video ambayo inasambaa sasa hivi katika mtandao wa Instagram ikionyesha Harmonize akiwa na Poshqueen katika boti wakicelebrate, lakini pia ni moja kati ya kitu ambacho nafanya kuweza kupush ngoma yao mpya kati ya Harmonize pamoja na Marioo ambayo inaitwa Away. Sasa kitu ambacho kilichopelekea watu kuweza kujudge kwamba kile ambacho walikuwa wakidhania kwamba wawili hawa wanatoka kimapenzi ni kweli, ni pale ambapo Harmonize akiwa karibu na Poshqueen. Sasa kitu ambacho kimeweza kuwa direct watu kwamba wawili hawa wanatoka kimapenzi pale ambapo Harmonize aliweza kushusha caption katika hiyo video ikionyesha watu wawili hao, Poshqueen pamoja na Harmonize, lakini kwa the way ambavyo wanaonekana katika hiyo video, moment zao ni dhahiri kwamba ni watu ambao wanatoka kimapenzi. Tunaona pale Harmonize anamshika kiuno Poshqueen, lakini pia Poshqueen akipapasa Harmonize, lakini pia Harmonize akidansi fulani hivi akiwa na moment fulani ya happy kuweza kuwa na Poshqueen. Sasa nitakusomea kile ambacho Harmonize ameweza kukiandika katika hiyo video kwa chini yake nikimaanisha caption, anakuambia "Today with Tanzania most talked about 2024 Poshqueen." Anakwambia leo yupo na Tanzania most talked about, kwamba msichana ambaye alikuwa akizungumziwa sana mwaka 2024, akamtagi Poshqueen, ndio mtu ambaye alikuwa anazungumziwa sana 2024 kuhusiana na yeye kuweza kutoka naye kimapenzi, lakini akikana kwamba atoki naye kimapenzi, lakini kuna watu wa karibu wa Harmonize wanasema kwamba wawili hawa wapo katika project ya kuweza kushoot video. Sasa akaambia "Forget about that big sound, we are vibing." Akamwambia sahau kuhusiana na sauti ambayo ina vibe ndani yake, akimaanisha ile ngoma ya Away. Can I put her on one of my video? Can I put her on one of my video? Anakwambia kwamba anaweza kumweka moja kati ya video yake, akiweka alama ya kuuliza kwamba Poshqueen anaweza kumweka katika video yake moja, oh just mail her, au amuoe kama wanavyodhania. Congrats bro Marioo, Away number one record in the game 2024, afu kaka na ile emoji ya top. Yes bwana, kwa jinsi ambapo Harmonize ameweza kukiandika hiki hapa kwamba anakwambia kwamba "Can I put on one of my video", akimaanisha kwamba anaweza kumweka katika video moja ya Harmonize, yani Harmonize anaweza kumweka Poshqueen katika video yake moja, or just marry her, yani kwamba au anaweza kumwoa, afu akaweka emoji ya kucheka kama wanavyodhania kwamba watu wanavyodhania kwamba watu hao wapo katika mapenzi, basi yeye ana vitu vile ambavyo anaviwaza kumweka katika video yake moja au kumwoa moja kwa moja. Akasema kwamba "Congrats bro Marioo, Away number one record in the game 2023." Sasa mara baada ya Harmonize kuweza kushusha hicho huo ujumbe na video, na sasa Mange Kimambi akaja kukomenti, kwa sababu Mange Kimambi alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa akiipaza sana hii story kuhusiana na wawili wao kuweza kutoka kimapenzi. Dada wetu wa kitaifa anakuambia Ila bora ulisubiri hata siku 3 zipite toka ni posti picha zenu ndo ukaposti hii, angalau pesa yangu niliyoilipia picha imerudi na faida nimepata. Ungekuposti pale pale ningeumia hadi maini. Asante dogo, nimekupenda kwa kujali milo ya wajomba zako. Hapa anakuambia kwamba ila bora ulisubiri hata siku 3 zipite toka ni posti picha zenu na ndo ukaposti hii, kwamba Mange Kimambi kwa wale ambao wanafuatilia page yake na kimaanisha kwamba ya Instagram, lakini pia wale ambao wanafuatilia katika app yake ya Mange Kimambi app, kwamba alishai kuposti kuhusiana na picha za wawili hao wakiwa katika moment za mapenzi, na pia kuna video ambayo alishai kupostigi wakiwa mbugani, sauti ya Harmonize pamoja na Poshqueen ikisikika. Lakini kwamba nakwambia hapa, ila bora ulisubiri hata siku 3, kwamba Harmonize alisubiri siku 3 baada ya Mange Kimambi kuweza kuposti katika application yake ya Mange Kimambi app, then Harmonize akaja kuposti, yani akimaanisha kwamba leo Harmonize akaja kuposti hiyo picha hii hapa video baada ya siku 3 ambazo walikuwa karibu baada ya siku 3 ambazo Mange Kimambi aliweza kuposti picha zao. Sasa ukurasa wa Konde Gang ukaja ku comment away afu keka emoji ya moto. Sasa kwa chini kidogo akaja Chino Kidd. Huyu ni mtu wa karibu wa Bad Nation, lakini pia alikuwa dansa wa msanii Marioo, lakini pia sasa hivi yupo katika Bad Nation, akaandika verse kali sana mkubwa jeshi, akaweka emoji ya ku appreciate kwamba ile ya kuweka mikono aki appreciate kwamba verse ni kali sana mkubwa jeshi. Sasa tukiachana na Chino Kidd, Chino Wanaman, tunakuja upande wa Gigy Money. Yes, naye akaja kucomment kitu kimoja ambacho sijakielewa, lakini ana maana yake kwamba upande wa mume tunasemaje? Upande wa mume ni wapi? Ehe, hapa kuna kitu ambacho ameweza kukilenga hasa mimi naamini kitu ambacho ameweza kukilenga ni kuhusiana na DJ7 Worldwide kwamba upande wa mume tunasemaje, kwamba upande wa DJ7 yeye anasemaje mara baada ya kuweza kuona hii video ambayo imeweza kupostiwa katika ukurasa wa Harmonize na kushusha ujumbe wa kiasi kile. Lakini pia Bongo Trend Habari naye akaja kucomment, nikiwa mkubwa nataka kuwa kama Konde, kwanza nimependa mama yes bwana, Harmonize pamoja na Poshqueen wameweza kuonekana pamoja na kile kitu ambacho kilikuwa watu wakizania kwamba hawa wawili wanatoka kimapenzi. Nadhani kwa hii video ama kwa ule ujumbe ambao Harmonize ameweza kuandika utakuwa moja kwa moja una direct kwamba ni kweli kile kitu ambacho watu walikuwa wanakihisi kimeweza kufanikiwa na kimeweza kujulikana, hatimaye kimejulikana. E bwana, mimi naitwa African Voice, nilikuwa nakuletea kuhusiana na hii video ambayo Harmonize ameweza kuiposti katika peji yake ya Instagram. Of course, mimi naitwa African Voice, hii hapa ni toplevel_tz. Bye bye.